La kwanza mimi brother nikushukuru sana. Tumefanya kazi mwaka mmoja. Ni mwaka mmoja ambao kwangu mimi nimekuwa Wizara ya Kilimo miaka miwili. Lakini landmark na direction ambayo tumeijenga katika msimu wa this financial year, nataka tu nikuhakikishie kwamba zile foundation ndizo ambazo tutaendelea kuwa nazo. Chochote tutakachokifanya tutafanya beef up ya kazi ambayo tumeifanya, kwa sababu ninajua hard work iliyokuwa involved kwenye kufikia hiyo process. Na jana niliwaambia watumishi kwamba mimi sina mtu, team ni ile ile, tutaendelea kubuild teamwork kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Tuna challenge nyingi ambazo zinatukabili ambazo lazima tuzifanyie kazi. La pili, mimi nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao tumefanya kazi, binafsi mimi nimelearn new culture kutoka kwako, na culture ya kuembrace professionalism na kuembrace mawazo ya wataalamu, kuingiza the academic aspect kwenye maamuzi ambayo tunataka kufanya. Na mimi binafsi ni kuahidi tu brother kwamba wizara yako inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Binafsi ninaamini there is no agriculture without science. There is no agriculture without technology. Kwa hiyo nitakusumbua sana na tunafahamiana. Kwa hiyo tutaendelea kushikana mashati kama tulivyoongea ndani. Si ni kuahidi tu mwaka kesho tutatenga fedha ndani ya Wizara ya Kilimo, na wewe utenge huko fedha kwa ajili ya kwenda kusomesha wataalamu wa Wizara ya Kilimo katika best university duniani.
Tutakuwa pamoja.
Yaani ni lazima tufanye hichi kitu kwa sababu there is no way tunaweza kugrow kwenye agriculture kwa kudhani kwamba kilimo tunaweza tukakifanya kwa system ile ile ya miaka ya 60 na miaka ya 70. Hatuna, dunia imebadilika, global trends zinabadilika, hali ya hewa inabadilika na dynamics za agriculture nazo zinabadilika sana. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nilivyopata taarifa ya kwanza na simu kupigiwa, tena nilipigiwa na staff wa wizarani, nilikuwa sina information. Lakini swali langu la kwanza niliuliza naibu nani? Nilivyoambiwa naibu ni Mavunde, nataka niwaambieni watu wa Wizara ya Kilimo, na wewe Mheshimiwa Waziri ulivyokuja ulikuwa unanisikia nazungumzia neno block farming. Block farming, the idea ya block farming tulianza na Mavunde akiwa wizara ya ofisi ya Waziri Mkuu. Yeye alienda kumtembelea Bakhresa. Alivyotoka kwenye kikao kwa Bakhresa akanipigia simu. Akaniambia tuna lugha zetu, mzazi, mimi na jambo nini. Tukakutana Dodoma Hoteli tukaongea, na ndiko ambako thinking ya block farming nilivyokuja wizarani nikaanza kuijadili issue ya block farming baada ya discussion na nani? Na Anthony Mavunde. Binafsi mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jukumu hili aloniamini, lakini kunipatia naibu ambaye ni Mavunde, kwa sababu tumekubaliana mimi na yeye kwamba mimi na yeye kwa umri we have a lot to lose huko mbele, na lazima tuache alama, na hatuwezi kuacha alama bila hii timu iliyoko hapa ndani ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba we'll make sure kwamba tuna siku hata sisi tukiondoka katika hii wizara, basi kuwe kuna alama imeachwa kwamba hawa watu waliwahi kupita hapa. Na bahati nzuri foundation ipo kwenye yale mambo 7 ambayo tulianza nayo mwaka kwenye budget ya mwaka huu, kuwekeza kwenye ugani, kwenye research and development, irrigation. Na nikupe tu taarifa njema, leo tumetoka Wizara ya Fedha, tulikuwa na kikao. Mungu akijalia, kwa mara ya kwanza tunaweza kufanikiwa kuwa na miradi mikubwa sana ya umwagiliaji huko mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi personally I thank you very much. Na nakushukuru sana sana. Naamini kwamba tuliongea mule ndani, especially the academic part ya Agricultural policy na financing na nini. Siku moja watu waje wasome hizi hybrid model ambazo tulizozifanya ndani ya Wizara ya Kilimo ambazo ziko kwenye hatua ya awali, zimeanza zitaonyesha matokeo. Kwa hiyo basi angalau zije ziwe documented, kwa sababu wewe ni academician. Sasa waje wazikute kwenye volume siku moja watu waweze kusoma, kwa sababu bila ya hivyo hatuwezi kutoka. Kilimo ni private sector, na the private sector drive ambayo wewe tumeifanya kwa kipindi cha mwaka huu mmoja, tutaendelea nayo. There is no going back. Kilimo ni private sector, kilimo ni biashara, kilimo ni sayansi. Kwa hiyo hiyo tutaendelea kuembrace. Culture ya kubishana ni kuhakikishie tu itaendelea.
Na akiwepo nani haiwezi kuisha.
Na haiwezi kufa na Profesa Tumbo yupo. Itaendelea kama ilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, COSTECH iko kwako. Ni lazima tuone namna gani COSTECH tunailink na initiative za digitalization za Wizara ya Kilimo. SUA ipo kwako kama nilivyokuambia, ni lazima tutafute njia ya kulink Sokoine na MATI, namna gani vile vyuo vya kilimo ambavyo tunavyo sisi Wizara ya Kilimo viko 14, ni namna gani vile vyuo tunaweza kulink. Wanafunzi wa Sokoine wanaoenda field kama tulivyoongea, tutatenga budget kidogo ili waje wawe field attachment yao iwe ni kwenda kwenye kufanya kazi za uafisa ugani, na sisi tutatenga budget kwa ajili ya kuwafacilitate, na kama alivyosema Mheshimiwa Mavunde, tutalink na wenzetu wa ofisi ya Waziri Mkuu ambao wana funding za kusaidia vijana kwenye kuwajengea uwezo ili haya maisha yaweze kubadilika.
Safi sana.
It will be a dream kwamba siku moja afisa ugani wa kata au kijiji ni graduate wa university na well paid na anaishi vizuri na anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumekubaliana MOU, kwa hiyo tutaianza na wenzangu wananisikia kwamba lazima tuwe na partnership memorandum of understanding kati ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Wizara ya Kilimo. There is no agriculture without science. There is no agriculture without technology. Huo ndio ukweli na huko ndiko ambako tunatakiwa kukwenda. Mheshimiwa Waziri, changamoto yes zipo, unazijua, tutaendelea kukabiliana nazo. Na mimi nakushukuru sana, na usisite nikikupigia kukuambia bro hili vipi, kuendelea kutupa ushauri na kuweza kutusaidia. Sina la zaidi ya kusema nakushukuru sana sana for one year ambao tumekaa wote Wizara ya Kilimo. Tuliingia Disemba mwishoni, Januari kama sikosei, na leo ni Januari. Nakushukuru sana kwa huo mwaka mmoja na kuweza kufanya kazi kama team na kushirikiana pamoja. Asanteni sana. Nadhani sasa